Asalamu alaikum dada zangu, kaka zangu, mama zangu, baba zangu, wakubwa zangu, wadogo zangu. Leo tena nimepata nafasi nyingine na ni muda kidogo kabla nimekaa sana bila kutoa video zangu. Lakini kwa leo nimepata nafasi kidogo, nikasema wacha nikuje na somo fulani hapa. Na leo nitaenda kuongelea kuhusu hii wanaita kwa Kiswahili kidogo kimenipiga chenga. Inaitwa cowrie shell. Cowrie shell ni hii ambayo iko hapa, nimeweka mbele yenu hii hapa. Hii hapa. Naona wengi mnajua hii. Hii inaitwa cowrie shell kwa Kizungu. Kiswahili jina lake limepotea kidogo. Sasa hii cowrie shell inakuwa iko na kazi nyingi sana. Manake unaweza kuitumia katika uponyaji. Unaweza kutumia zama zetu ama zile za kitambo, ulikuwa tu hata saizi watu bado wanaweza kuvaa hizi cowrie shells. Sasa kuna zile ndogo na kuna kubwa. Sasa zile ndogo mara mingi zile ukitengeneza kama ukaweka kama ukapata kama nani chain ama ukapata kama ya kufunga kwa mkono, mara mingi ukizivaa huwa zinasaidia sana, manake unaweza kuzitumia katika kuongeza yani ule kwa mfano kama unataka ujauzito, unaona kuongeza ile wanaita kwa kizungu fertility. Sasa inaongeza fertility ukizivaa hizo, na pia zinaleta bahati. Pia unaweza kutumia hizo pia kwa ulinzi ama protection. Lakini kwa leo nataka kwenda kuongelea kuhusu hii cowrie shell ambayo iko mbele yenu na hii kubwa ambayo nimeiweka hapa. Maana ziko aina nyingi, kuna ndogo, kuna kubwa. Sasa leo nilitaka tu niongelee kuhusu hii ambayo iko mbele yenu. Sasa hii yangu ya leo ambayo nimeenda kuongelelea kuhusu hii, unaweza kuitumia katika uponyaji. Na uponyaji unamaanisha nini? Namaanisha kama maybe kwa mfano una mtu mgonjwa ambaye maybe anaugua na mjaribu kwenda hospitali, magonjwa ambayo haeleweki, unaweza kutumia hii katika kuangalia uponyaji. Alafu kwa mfano pia kuna wale maybe uko na mtoto ama watoto wale ambao wanapenda kulialia na hujui kisa na maana. Maybe mtoto ni mzima lakini hujui kwa nini mtoto analialia. Sasa hii ambayo iko mbele yenu hii cowrie shell, hii inatumika vipi? Inatumika kwa uponyaji. Na unatakiwa unaichukua hivi ilivyo sasa, hivi ilivyo hapa. Unatakiwa utachukua kwa mfano kama unatakiwa uwe na maji yako. Nimetafuta maji lakini haya maji ni maji ya mfereji. Nimechukua maji ya mfereji manake naona kama ndio maji mazuri. Usichukue maji ya mineral water, hapana. Haya nimejaza hapa maji ya mfereji. Kwa hivyo unatakiwa uwe na maji yako ya mfereji kama haya, alafu niko na cowrie shell yangu pale, alafu natakiwa uwe na chumvi kama chumvi ya mawe hii. Hii yangu ni chumvi ya baharini. Nimechukua chumvi ya baharini. Kwa hivyo hii chumvi yangu ndio nitatumia kwa leo, chumvi ya nani? Chumvi ya baharini. Kwa hivyo unatakiwa utachukua hii cowrie shell yako, alafu utachukua haya maji yako ambayo yako hapa. Kwa mfano haya maji utamimina hapa ndani, utamimina maji yako ndani ya hii cowrie shell hii ambayo iko hapa mbele yako. Unamimina kiasi kile ambayo ni hata mwagika chini, kiasi tu ambayo ataweza kumwagika chini. Alafu unatakiwa uchukue chumvi yako ya mawe, ama hii ni chumvi yangu ya baharini, maana maji ya bahari yamekaushwa. Sasa unaweza chukua hii chumvi yako ya bahari, chumvi ya bahari, nafikiri imeandika hapa chumvi ya bahari hii, ukamimina kiasi, na mimina kiasi katika hii cowrie shell ndani. Alafu utakuwa umeweka maji yako ndani pia. Maji yako utakuwa umeweka tayari. Unaweka maji kwanza, ama unaweza tanza na chumvi kwanza, vile utapenda kwa kulingana na ile kiwango ambacho utakuwa unataka kutumia. Kwa hivyo ukishaweka chumvi yako pale ndani na maji yako pale ndani, haya maji yanatakiwa uyaache nje kwa usiku mmoja, Alafu kesho yake unatakiwa haya maji uyaoge. Kwa hivyo haya maji utayaoga, kama ni wewe ndio unatumia mwenyewe utayaoga kwenye uso, kwenye miguu. Kama utakuwa unamuosha mtoto utamuosha kwenye nani, kwenye mwili wake. Sasa uzuri wa hii cowrie shell ni kuwa kama una vitu vibaya mwilini, maybe vitu ambavyo vinaletwa na mambo za majini, kwa sababu inatumika sana kama yaani ule ugonjwa maybe uko na kitu kibaya mwilini, ndio unatumia hii. Si ule ugonjwa maybe kama uko supposed kwenda kwa hospitali, hapana. Hii ni ile ugonjwa maybe unafikiria umejaribu hospitali hakuna kitu kinafanyika. Sasa hii lazima hiyo ni ile ugonjwa ambao maybe unaweza kuwa umepitia mahali ukapigwa na upepo mbaya, ama maybe umerushiwa kitu. Sasa haya maji ndio unayachukua unayaoga.
Unayaoga wewe ama unamwosha yule ambaye atakuwa ni muhusika. Kwa hivyo inasaidia sana. Na wakati utafanya hivyo utaona yule mtu kama atakuwa ni alikuwa na hizi vitu kwenye mwili zitatoka, ama kama alikuwa maybe ni umeenda mahali umepitwa na pepo mbaya itatoka. Sasa hiyo ndio uzuri wa hii somo letu la leo ambalo nimefunza kidogo. Kwa hivyo hii unaitumia kama unahisi kuwa una kitu kibaya mwilini, maybe umeingiwa na vitu vibaya mwilini, ndio utatumia hino ili zoezi. Nimesema unachukua maji yako unaweka ndani, unaweka chumvi yako ndani, alafu unachanganya, unaacha nje usiku mmoja, kesho yake unatakiwa maji uyaoge. Kwa hivyo utayaoga kwa siku 3 ama utayaoga kwa siku 7 kulingana vile mwenyewe utakuwa umepanga. Unaweza oga siku 3, unaweza oga siku 7. Kwa hivyo kwa leo nitafunza tu somo langu kidogo na nitaachia hapa, na iwapo kutakuwa na mambo ama mahali ambapo mtu hajaelewa, naomba wanaweza kuniuliza kwenye comment section katika chini ya video yangu, na nitafurahi sana kuweza kuwajibu. Kwa hivyo kwa leo nitasema shukran, asanteni sana, na muwe na siku njema, muwe na wakati mwema, na msahau kusubscribe video zangu. Asanteni sana. Shukran, shukran, shukran.